Asante sana Uncle Mose, nimefurahia siku ya leo ikiwa siku ambayo Mungu ametenga ili nikaweze kuwa katika Pendo TV, na nashukuru kuwa katika kipindi cha Miale ya Baraka. Jina langu naitwa Rebecca Andabwa, natoka Bungoma, na jambo kuu ambalo nataka kusema ni kuwa Mungu anaponya na Mungu anaweza. Jinsi mnavyonitazama wapendwa, mimi nimekuwa na shida ya ugonjwa wa breast cancer. Nilianza kuugua na mwanzo sikujua kuwa ninaugua kitu gani. Ilikuwa maumivu yanakuja ndani ya mwili, naenda hospitali, kliniki tofauti, hawapati chanzo. Kuanzia mwaka wa 2016. Lakini ilipofika wakati wa mwaka wa 2017, nikaenda kwa hospitali yetu ya wilaya ya Bungoma. Nikapata daktari mmoja akanitazama, akaniangalia vizuri, akaniuliza, mama, una shida gani? Nikamweleza, akaangalia rekodi zangu za matibabu, akaona hapa mahali ambapo imefika, akaniambia, mama, hapa mahali imefika lazima kuna test mbalimbali tutachukua tukaweze kujua kuwa una shida gani. Na akaguzia akasema pengine inaweza kuwa ni breast cancer kwa sababu titi langu ilikuwa limefura na linatoa maji ndani yake. Nikaambia daktari, daktari, mimi sidhani kama ni hiyo. Na nashukuru baada ya matibabu, baada ya kufanya test hizo zote, wapendwa, ilipatikana kuwa niko na breast cancer stage 2. Nilipoambiwa nilistuka kiasi, na nashukuru mimi ni Mkristo, nimeokoka. Lakini kama mwanadamu lazima unapopata ujumbe ambao ni wa kuogopesha lazima utastuka. Nikasema, he, Mungu wangu, na haya sasa nitafanya namna gani? Lakini nashukuru nikajipa moyo, nikajua kuwa yule ambaye yuko ndani mwangu ni mkuu kuliko yule ako nje. Tukazungumza na daktari, akaita jamaa zangu, akawaeleza shida ambayo niko nayo. Na nashukuru Mungu amenitia nguvu. Nikaanza matibabu moja kwa moja. Na mwanzo kabla nianze hiyo matibabu, ungeniangalia nilikuwa nimekonda, nimeisha, naonekana kama yule mzee wa miaka 60. Na sikuwa najua ninasumbuliwa na nini. Lakini nashukuru Mungu katika hali hizo zote nimezidi kuwa na nguvu. Nikaanza matibabu, yalianzia Bungoma, kwa hospitali yetu ya Bungoma Referral. Nikatoka Bungoma Referral, nikaenda Nairobi. Kufika Nairobi, nikapelekwa Mariakani Cottage. Kule ndiko ambapo nilikutana na daktari ambaye anaitwa Dr. Ndonga, akanifanyia upasuaji wa titi langu na wakaenda kupima waone kuwa kansa hiyo imefika wapi. Ndiposa akakuja na majibu akasema kuwa imefika stage 2. Hapo ikawa ni mwanzo. Nikasema, he, Mungu wangu, jamani, na haya nitaweza? Na nashukuru kwa ajili ya wapendwa mbalimbali, watumishi wa Mungu. Nikiwa katika hiyo hali, walikuwa wakiniweka kwa maombi, wanafunga wakiomba, wananihimiza na nikawa na nguvu. Ilipofika tarehe 31 mwezi wa 5, 2017, nikaenda kufanyiwa upasuaji wa titi. Likakatwa lote likaondolewa. Na mkinitazama hamwezi kujua kuwa nimefanyiwa surgery sasa mnaponitazama, lakini Mungu ni wa ajabu. Anatenda mambo yake kwa njia ambayo anapenda. Nikapitia hiyo surgery mara ya kwanza, ikamalizika, nikaendelea kwenda na matibabu. Na hapo after surgery nikaonekana niko na nguvu. Nikaonekana naendelea vizuri na nikawa nazidi kuwa na tumaini. Ikafika wakati ambapo Nikaambiwa sasa baada ya upasuaji utaanza matibabu ambayo inaitwa chemotherapy. Nikawa nashindwa na chemotherapy nayo ndio matibabu gani? Nikaanzia kule Nairobi, mahali kwa hospitali ambayo inaitwa Texas. Baada ya kuanza hayo matibabu kwenda raundi 2, nikawa si mimi tena. Nikawa mwili umedhoofika, sina nguvu, nikila chochote ninatapika, nikafika mahali nikashindwa hata kutembea, hakuna nguvu. Kwa sababu yale matibabu ya kimo, yale madawa ambayo yanatumika yako na uzito sana. Nikawa mwili wangu umedhoofika kabisa. Lakini nikazidi kujitia tumaini nikijua kuwa hata kama niyapitia haya, ni mapito tu, na siku moja nitakuja kushuhudia kuwa Mungu anatenda na Mungu ni mponyaji. Ndiposa hata sasa nina nguvu ya kusema kuwa Mungu ni mponyaji na Mungu anatenda. Moja kwa moja nikaendelea na kimo, na nikiwa nimeandikiwa cycles 8. Cycles 8. Na nilikuwa nikienda baada ya wiki 2 ninarudi ninapata dawa ingine. Baada ya wiki 2. Na kila wakati nilipokuwa nikiendelea na hayo matibabu ndivyo nilikuwa nikiendelea nguvu kuisha. Nikiendelea kilo zikarudi chini. Unashindwa kula. Kama ni kutapika, nilitapika. Kama ni kushindwa kula, nilishindwa kula. Na kidogo hata kabla sijafika katikati ya matibabu ya kimo, nilikuwa na nywele wakati huo, nywele ndefu kabisa. Na mwanzo daktari alinihatarisha, akaniambia kuwa Rebecca, najua unapenda nywele yako, lakini itatoka. Sikuamini. Nilipotoa nikapata nywele yangu nimebaki, huwa tunasema kipara kwa mara nyingi tunapotumia neno, hamna nywele. Nywele limetoka. Na ile ajabu ni kwamba linapotoka hakuna uchungu unasikia. Hamna uchungu kabisa. Lakini nikatoka nywele kichwani. Kila mahali popote ambapo kulikuwa na nywele nikabaki sina nywele kabisa. Na ukiniangalia nimekonda, nimeisha, lakini nikazidi kujitia tumaini nikijua kuwa Mungu anaweza yote. Nikaendelea na matibabu hayo ya kimo, nikayamaliza. Baada ya kumaliza mwezi mmoja wakanieleza kuwa inatakana pia ukaende radiotherapy. Kasema jamani, kwani mimi nitaishi tu kwa hospitali kila wakati? Na vile mnajua wapendwa kuwa matibabu ya kansa yako bei ghali sana na ni mazito. Lakini nashukuru sana marafiki, jamii yangu na wapendwa mbalimbali walisimama pamoja nami mpaka dakika ambapo nilimaliza hayo matibabu. Nikatoka hapa Bungoma nikaelekea tena kule Nairobi, Kenyatta Hospital. Na vile tunajua katika Kenyatta Hospital kitambo uanze kutibiwa, watu ni wengi na wagonjwa ni wengi. Waacha tu wa kansa, wagonjwa watu wanaumia. Lakini nashukuru Mungu, mpango wake si kama mwanadamu. Nilikuja nikapata nafasi, nikaenda radio, nikaandikiwa cycles 15. Kila siku, kila siku unaenda unachomelewa. Kwa lugha nyingine wao wanasema kuchomelewa, lakini si moto inakuchoma. Niling'ang'ana na hiyo hali yote, na katika hiyo hali nilikuwa na tumaini, nikijua kuwa siku moja nitasimama na nitashuhudia kuwa Mungu anaweza na Mungu anaponya. Nikasema kuwa nitaendelea kuomba na pia nitaendelea na matibabu ya daktari, kwa sababu ni vizuri pia kutii. Kama Wakristo tunaelezwa kuwa ukatii. Kwa hivyo nilitii, nikaendelea na matibabu, nikamaliza radiotherapy mwaka wa 2018. Nikarudi Bungoma sasa. Na nataka kushukuru Mungu. Licha ya hayo yote ambayo nilipitia, licha ya kushindwa kuwa na nguvu, lakini nilisimama kwa sababu ya maombi ya wapendwa mbalimbali. Na mara nyingi ningependa kusema hivi, mara nyingi watu wengi wanaposikia kuwa mtu ako na kansa wanajua wa huyo sasa kwisha. Hayo yote mimi niliyasikia na niliyapitia. Nikikumbuka siku moja, kuna jirani alikuja kunitazama, aliponiangalia hivi akasema, he, haya huyu hatatoboa. Lakini nataka kushukuru Mungu. Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ndiposa sasa ninaishi kwa sababu maisha yangu yako mkononi mwa Mungu. Wengi walijua sitatoboa. Walijua huyu hata nikihesabiwa masiku, akasema huyu ikifika wakati fulani hatutakuwa na yeye. Nduru ikipigwa, pengine endeni muangalie, pengine ni kwa Mama Pati. Kule nyumbani wamezoea kuniita Mama Pati. Wanasema pengine yeye ndiye ameenda. Lakini nashukuru Mungu, niko mzima, niko mzima, niko mzima. Na kuendelea hivyo na matibabu, baada ya kumaliza, kila wakati huwa naenda check up. Mpaka sasa sijawacha kwenda check up, ili kila ninapoenda wapime waone ninaendelea namna gani, na kila ninapoenda matokeo yanakuwa positive. Ndio jambo ambalo linanitia nguvu. Kila ninapoenda, matokeo yanapotoka inaonekana ninaendelea vizuri sana. Kwa njia nyingine nasema namna gani? Unapopata ugonjwa wa kansa si lazima ufe. Wengi huogopa kwa sababu wanajua hapo nyuma kabla ugonjwa wa korona uje, kansa ndio imekuwa tisho kubwa. Mtu akisikia mtu ako na kansa anasema he, huyu sasa next ni kufanya nini? Ni kufa. Ningependa kusema hivi, cancer is not sentenced to death. Bwana asifiwe. Unapomtumainia Bwana hautaogopa. Unakuwa na imani na unakuwa na tumaini. Ni hayo yote huwa yanakuja kuwa kama umekubali Kristo, ndiposa unaendelea kumtumainia, na pia inategemea na wale ambao unashiriki nao na wale ambao wanakuzingira. Wanazidi kukutia nguvu na kufanya ukaweze kuwa mzima. Ningependa kusema hivi, kansa ni ugonjwa ambao tunaambiwa hauna tiba, lakini Mungu wetu anaweza. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu nilipoanza matibabu wengi walijua hii wanatibu tu, lakini huyu hataweza kufaulu, atakufa. Na ningependa kushukuru kwanza, kabla ningependa kushukuru mama yangu Auntie Josephine ambaye alisimama pamoja nami, na kila wakati alikuwa ananiambia, Rebecca, you are a fighter. Rebecca, you are a fighter. And it's true, I'm a fighter. I'm a cancer survivor. Kwa sababu nikiangalia wengi ambao tulianza nao matibabu kwa sasa hawako. Wameshaenda. Hawako kabisa, wengi wengi. Lakini mimi nashukuru Mungu kuwa ningali mzima, niko na nguvu, bado ninaendelea na niko mzima, mzima, mzima. Kwa sababu magonjwa yakiingia ndani ya mwili unakuwa na shida mbalimbali. Na hakika nimeyapitia. Ikawa hata huu mkono ambao mnaona nainua saa hii singeweza kuinua wakati huo. Baada ya operation na kupitia kwa kimo na radio sikuwa naweza, lakini kwa nguvu za Mungu naweza sema haleluya, kwa sababu mkono saa hii unafanya kazi. Nimerudia yale maisha yangu ya kawaida, nina nguvu, ninafanya kazi zile ambazo ninaweza kufanya. Ni Mungu amenirudishia furaha yangu. Ni kwa nini? Kwa sababu magonjwa ya kansa yameweza kuniondokea. Kwa hivyo ningependa kuhimiza mtu mahali kuwa unaposikia mtu ako na kansa, si kuwa huyo mtu atakufa. Hapana. Ni wewe kumtia nguvu, ni wewe kumwombea, ni wewe kuomba Mungu kuwa akampiganie na akamsimamishe.
Maombi ndio yamefanya nimefika hapa mahali nimefika. Ule upendo ambao jamii yangu ilinipa, ule upendo ambao marafiki walinipa, ndio ilinisaidia. Nikawa na tumaini, nikajua kuwa nitaishi, nitaishi, nitaishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kushukuru sana nikisema kuwa hakuna magonjwa ambayo haitibiki. Mungu anaweza yote. Sikujua kuwa siku moja nitaweza hata kuwa na nywele kwa kichwa changu. Nashukuru Mungu. Na nikakumbuka katika Zaburi vile inasema kuwa Mungu ametuumba kwa njia ya ajabu. Sisi ni image yake. Kwa hivyo ninafurahia kuwa Mungu amenirejeshea ile sura yangu ya kwanza. Kwa sababu baada ya kuwa mgonjwa nilipata sura ingine ambayo ni tofauti na yenye niko nayo sasa. Nikaja nikawa mweusi kabisa. Nikawa sitoshani na miaka zangu. Nikawa mtu angeniangalia angesema huyu ana miaka 60. Huyu a. Lakini nashukuru Mungu kwa sasa nywele imerudi kwa kichwa, mwili uko na nguvu, sura yangu imerudi ile ambayo Mungu aliniumba nayo. Kwa hivyo ninashukuru sana nikisema Mungu anaponya na Mungu ni mwaminifu. Na kitu ambacho nimekuja kugundua kuwa kitu ambacho huwa kinamaliza wagonjwa wengi ni kukosa tumaini. Na ile ya kusutuka useme, hey, mimi sasa, ai, kansa, mimi kuisha. Ukisema wewe kuisha utakwisha. Haitakani ukose tumaini. Never give up in life. Ninge give up in life, singekuwa saa hii nikitoa ushuhuda kuwa Mungu anaponya. Unapomtumainia anakutendea. Unapomwomba anakutendea. Na unapotembea naye, naye anatembea na wewe. Kwa hivyo ni vizuri wakati unaona kuna mgonjwa mahali, especially wa kansa, kwa sababu ndio kitu nimepitia, niko na experience, mpende huyo mgonjwa. Mpe nguvu. Kama ni kumshughulikia, mshughulikie. Hayo yote nilifanyiwa, ndio sababu niko jinsi nilivyo. Na wewe ambaye uko na kansa, ningependa kuambia kuwa ni vizuri ujue kuwa Mungu ndiye mponyaji. Na daktari wanatusaidia, na ningependa kushukuru sana madaktari wetu. Wanafanya kazi nzuri. Na pia wewe mgonjwa ni vyema ujue kuwa unamtazama nani. Mimi kama ningemtazama mwanadamu singekuwa jinsi nilivyo. Ni kwa sababu nilimtazama Mungu ndiposa niko vile nilivyo sasa. Ninafurahia sana. Na hata kwa sasa jamii yangu inafurahia, watoto wangu wanafurahia, mpaka wanasema mami, tunashukuru Mungu. Mami, hata saa hii nikikutana na wapendwa wengine ama watu wengine wanasema, he, Rebecca, Mungu unayeomba kweli ni Mungu ambaye ako hai. Nao nawaambia amen, kwa sababu ninajua mimi ninamtumikia Mungu ambaye ako hai. Kwa hivyo ni vizuri wewe mwenyewe mgonjwa ukajitie nguvu na ukue na tumaini. Kuwa na hope katika maisha. Na ukiwa na hope katika maisha utafaulu. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani mbele ya Mungu. Pia ningependa kuhimiza wagonjwa wa kansa ni kuwa ni vizuri ukaweze kuzingatia ile diet ambayo umepewa. Inasaidia pia. Kama umekatazwa kula kitu fulani, fanya hivyo. Na ukiendelea kumtumainia Mungu, itafika mahali hizo vitu utazitumia. Lakini kwa wakati ambao uko kwa matibabu, fuata yale ambayo unaambiwa, na ukimwomba Mungu, na Mungu atazidi kukutendea. Hayo yote nimeyapitia. Hakuna kitu sijapitia. Kama ni uchungu, niliusikia. Operation mara mbili si jambo rahisi. Utoke, hiyo ni kama kifo, umehepa kifo mara ngapi? Mara mbili. Na nikiongeza yenyewe wagonjwa, nilihepa kifo mara ngapi? Mara tatu. Nikajiambia kuwa Rebecca, sitakufa.
Bali nitaishi ili nikaweze kula mema ya nchi. Na ninashukuru Mungu anazidi kunitia nguvu. Na ninashukuru Mungu anazidi kuniongoza. Na nikasema wakati nilikuwa mgonjwa, nikasema wakati nitapata nguvu, wakati nitarudi katika hali yangu ya kawaida, nitamtumikia Mungu na moyo wangu wote na nguvu zangu zote na akili zangu zote. Na nataka kushukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtumishi wake na ninaendelea kufanya kazi yake na ninaendelea kumuomba na ninaendelea kumshukuru. Niko na furaha nyingi sana ninaposhukuru Mungu kwa ajili ya kuniponya kwa ugonjwa wa saratani ya matiti. Niko sawasawa, niko muheri wa afya, nina furaha na ninafurahia kuwa katika Yesu. Na pia ninapenda sana kuhimiza wagonjwa wa kansa kuwa kansa inaisha. Na itaisha namna gani? Ikiwa utamtumainia Mungu na ufuate sheria za madaktari. Itaisha na utaendelea na maisha yako na utaishi miaka mingi. Mimi nina imani nitaishi miaka mingi na nione vizazi vyangu vya kuendelea. Ninatumainia Mungu hayo yote yatatendeka kwa uwezo wake. Kwa hivyo ningependa kusema kuwa hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Hofu ndiyo mara nyingi huwa inasumbua watu. Na sana sana wakati wa chemotherapy ndio watu wengi hufa. Ni kwa nini? Wakati huo ndio mwili sasa, wakati unatumia hayo matibabu ya chemotherapy, kinga ya mwili inarudi wapi? Inarudi chini. Na wakati kinga inarudi chini, sasa kupigana na magonjwa inakuwa ni shida. Utapata magonjwa mengine yanakuja, mengine yanakuja, lakini ni wewe mwenyewe kujiweka katika ile hali ambayo unaona hili likija, unajua vile unafanya. Unapozidi kuomba Mungu na unapozidi kumtumainia Mungu, na Mungu anakutendea hayo yote. Kwa hivyo ninashukuru nikisema kuwa Mungu anaweza na Mungu ni mponyaji, amenifanyia mimi. Na ikiwa amenifanyia mimi, je, si hata wewe atakutendea? Unapomwamini atakutendea. Ukimkimbilia, ukimuomba, anakufanyia vile umeomba. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi ama hofu useme, wa jamani mimi sasa yangu yamekwisha. Hapana. Hakuna. Tungali tunapigana na vita hivi. Na nashukuru mimi ni zaidi ya mshindi. Na nitakuwa kielelezo na nitashuhudia wema wa Mungu kwa yale mema ambayo anazidi kunitendea na yale ambayo amenitendea. Kansa inawezekana kupona ukimtumainia Mungu anatenda. Kwa hivyo nashukuru sana nikisema kuwa Mungu ni mwema na Mungu anaweza yote. Na ningependa kushukuru sana Pendo TV pamoja na Angomose. Nimeshukuru sana na nimefurahi, hata na wasikilizaji wote ambao wananitazama na wale ambao wamenisikiza. Tumaini letu ni kwa Bwana na tukamtazamie Mungu na anatenda yote. Usiogope lolote, Mungu yuko pamoja nasi. Baraka.